Unaweza kuona gari jipya kabisa hili, gari la kipekee, chuma cha kisawasawa hiki Gor Mahia. Kwa hakika wamepata basi kwa kuwafanikishia maendeleo ya kimchezo na hususan mchezo wa mpira wa miguu, klabu ambayo imeasisiwa mwaka 1968, na unaweza kuona wamepata chombo kipya kabisa, chombo cha kisawasawa. Unaweza kuona wahusika wakuu wote, wachezaji wakiwa wanaingia taratibu kwa ajili ya kwenda kwenye mapambano. Nazungumzia ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Kwa hiyo naomba uje kidogo hivi tuweze kuona Omala huyo hapo anaingia, mfungaji bora mpaka kwa sasa ameitwa katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Unaweza kumwona huyu ni Omala, na ni raha iliyoje kuweza kushuhudia kile ambacho inafanyika katika uwanja huu. Naona hata kocha yupo hapa, kwa maana McKinstry nimekuwa na Ethiopia mwaka 2015 katika taratibu za kuweza kufanikisha mengi, nikitaja jina lake mchezaji wa zamani Jackie Tuyisenge, na wakapata huduma zake hapa Gor Mahia, akaipa mafanikio makubwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni gari la kisawasawa, chuma kipya kabisa. Unaweza kumwona Simiti mwenyewe Ochieng ambaye kwa hakika pia vile anaweka mzigo wake eneo pana kweli kweli, inaruhusu wachezaji kubeba mizigo yao kwa kikamilifu na kurahisisha safari, na pia vile vile unaweza kuona wahudumu ama wasaidizi wakifanikisha yote. Kwa hiyo ni gari la kisawasawa kabisa, wachezaji watakuwa na safari kadiri uwezo wao kwa ajili ya kusajili matokeo rafiki, na ni matokeo ya kupigiwa mfano, na nembo kwa hakika ni kijani kibichi. Wamekwepo kina Peter Dao, wamekwepo kina Omoga Komoga Ochieng, wamekwepo walimu wengi, namzungumzia Jonathan McKinstry kwa sasa ndiye mwalimu, na hata pia vile vile unaweza kumwona Boniface Oluoch, mdakaji wa zamani kwa faida ya Gor Mahia, amecheza dhidi ya Rooney, Rooney akifunga goli pale Dar es Salaam huyu lakini walipata kupoteza kwa magoli 2-1 Everton dhidi ya Gor Mahia katika uwanja ule wa kimataifa wa Mwalimu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo unaweza kuona ni gari la kisawasawa katika taratibu za kuweza kufanikisha hali ya usafiri kwa faida ya klabu hiki cha Gor Mahia. Kwa hiyo ni kutembeze tu kuonesha kwamba kuna nini hapa. Ni number plate. Number plate kwa maana ya KDN 068, kwa maana klabu hii imeasisiwa mwaka 1968, kwa maana maina yake N kwa maana ya Nyanza kule wanakotokea, na dalili tosha kwamba wamekwenda kidijitali na ni kitu ambacho kwa hakika wenyewe wanajiita Kogalo. Kogalo nembo hiyo kabisa ambayo inawapa utambulisho, na pia vile vile katika taratibu za kuonyesha kwamba wanakuja kufanikisha ndoto na malengo ya kuboresha masala ya mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Leo wanapiga dhidi ya Murang'a Seal, Murang'a Seal ambao imeingia katika ligi kuu msimu huu kwa tayari kabisa kuweza kuonyeshana utemi sawia na Shabana FC, lakini kubwa zaidi ni kutokana na hili ambalo kwa hakika linasemekana kwamba lina manufaa makubwa. Hapo watakuwa wanaweka mizigo, unaweza kuona begi zao ni Macron, nembo ya Gor Mahia, wachezaji wako kule juu, na upande wa pili unaweza kuona hapa wanaandika Gor Biro ya Uneyo, kwa maana Gor inakuja ifungulie njia, manake ni kama dhoruba ama tsunami, na tsunami inapopiga bila shaka siku zote unaambiwa ukae pembeni. Dalili tosha kwamba wamekuwa na mafanikio mwaka 1985 kule Khartoum wakipiga dhidi ya wapambanaji kwa maana Zamalek. Unaweza kuona Gor Biro ya Uneyo, na hapo nembo kubwa sana Gor Mahia, lakini kwa uwezo mkubwa wa CS mwenyewe Eliud Owalo Foundation katika taratibu za kuweza kuboresha mchezo wa mpira wa miguu. Na baada hapa watakuwa wanatafuta clubhouse, mbali na clubhouse watakuwa wanatafuta pia vile vile namna ya kupata viwanja kwa ajili ya kufanikisha yote. Mtindo ni aina Isuzu, gari jipya kabisa kutoka jikoni, na baadaye kutokana na itikadi hatuwezi kuingia ndani, lakini baadaye tutakuwa tunapata fursa kipekee kwa ajili ya kuingia kwenye gari ndani, kuangalia wachezaji, kuangalia makocha, kuangalia wahudumu wote kwa ujumla ambao kwa hakika wanafanikisha ndoto na malengo ya kuipa sura kamili gari hili la kipekee. Kwa hiyo mtazamaji, popote ulipo, ni raha iliyoje. Tumeona Leopards wako na ya kwao, Tusker, sasa ni Gor Mahia, tunaangalia Bandari FC, Kakamega Homeboyz, baadhi ya vitu ambavyo kwa hakika vinaongeza chachu katika ukuaji ama makuzi ya mchezo wa mpira wa miguu, na ni raha kwa mashabiki, raha kwa wachezaji wenyewe wanapokaa ndani tu, inaonyesha kwamba wana kila sababu ya kupata mafanikio makubwa katika kupeperusha bendera ya Kenya kimataifa na hususan katika michezo ile Ya ndani na ya nje, kwa maana taji la shirikisho Confederations Cup na taji lile la klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF. Taratibu hizo unaweza kuona baadhi ya wachezaji ama wanandinga nyota kwa faida ya Kogalo. Nimemwona Omala, nimemwona Boniface Oluoch ambaye pia vile vile ni mhusika mkuu kama kwenye benchi la ufundi. Naona pia vile vile wahusika katika benchi la ufundi kwa ujumla wapo wengi tu kwa hakika katika taratibu za kufanikisha ndoto na malengo ya kuipa sifa sufufu timu hii ya Gor Mahia. Imekuwepo tangu awali AFC Leopards mwaka 1980 na 1964, Gor Mahia ikiwa 1968. Kwa hiyo tunasubiri kuona watakavyokuwa wakiondoka hapa kuelekea uwanjani kupiga dhidi ya Murang'a Seal. Naona mibabe ambao kwa hakika wapo wamefanikisha ndoto na malengo ya kuona kwamba wanasafiri kwa njia ya kisasa zaidi, na ni basi ambalo kwa hakika tutakuwa tunashangaa watakuwa wanafika kule sehemu za Nakuru, sehemu za Murang'a, watakuwa wanasafiri kuelekea kule sehemu za Kisumu, sehemu za Kakamega, watakuwa wanasafiri kuelekea maeneo mbalimbali kama Mombasa na pia vile vile Machakos kuheshimu ratiba ya mechi. Kwa hiyo tunasubiri kuona gari itakavyokuwa inaondoka, tuweze kuwapa nafasi ili waweze kuondoka taratibu, manake imekwisha pigwa moto tayari. Dereva mwenyewe tayari amekwisha piga moto kwa maana ku ignite engine, na tunasubiri kuona wakiondoka hapa taratibu pasi na wasiwasi wote, wahusika wote wakuu wakipewa nafasi kwa ajili ya kufanikisha ndoto na malengo. Kwa hiyo
Yes, I'm Lewiso from Uganda.
We bigi mguu 10. Iwalo
Fungua. Baba mda wote.
Tere pararera.
Tere, supige pararira bwana.